Hello guys, habari zenu? Nawakaribisha kwa channel yangu. Ndio mwanzo nataka kuanzia hii channel. Itakuwa ni about life experience kwa yale nimepitia, nimejionea kwa macho yangu na ni kulingana na mawaidha yenye nimepewa nikiwa mdogo, kwa mapito yenye nimepitia na nilivuka aje, kwa sababu kweli nimepitia mengi. Najua labda kuna wengine wamepitia mengi zaidi yangu, lakini kwangu mimi najua nimepitia mengi na vile nili overcome hiyo yenye nimeyapitia kulingana na methali ama vitendawili ama misemo yenye unaambiwa ukiwa mdogo. Nitaziongelelea baadaye ni gani na gani, although ni mingi sana zenye unaambiangwa, halafu kitu unaambiwa kwa mafumbo but hauelewi inamaanisha aje, lakini wakati unapitia mapito kwa maisha ndio unazidi kukumbuka, hii nilisikia hivi, nilisikia hivi, kweli nimepitia hivi, nimefanya hivi, na vile inatusaidianga. Kwa sababu mimi kama kwa muda ama story, hadithi zenye tulihadithiwa tukiwa wadogo, nakumbuka kitambo, sijui kama hata saa hii nadhani watoto wanasoma tu mahadithi shuleni kwa lugha ya mama, watoto wanasoma kwa Kiswahili, kwa Kizungu, zote tunasoma hadithi. Sisi tunaona tu kwa maisha ni hadithi tu, lakini ukweli katika maisha tunayoishi tunapitia yale mambo tuliyosoma kwa zile vitabu za stori, kulingana na ulitembelea nyanya yako ama mama yako. Wakati ule wetu tuseme mama wetu walikuwa na mambo mingi ya kufanya, lakini hawakuwa busy sana nikikumbuka kama sisi, kwa sababu kama mama wa saa hii akifika kwa nyumba ako na internet, anaingia kwa net, anaona movie, anawatch vitu mingi, lakini mama zetu walikuwa wakiingia kwa nyumba wakati ule anaanza kupika, bado akiongea na watoto wake, akiwaelezea vitu. Saa hii tumekuwa busy sana kukua online, hatuna time na watoto wetu. Sasa mimi hii channel yangu itakuwa na advice, anapewa mawaidha hata watoto. Nitakuwa naongelelea vitu za watoto yenye unaweza hata ambia watoto wako wakae wasikize, at least inaweza kuwasaidia mahali na kuwajenga mahali na kuwatia moyo na kuwatia imani. Nikiongelesha hata wale watoto wenye kwa shule wamekuwa labda wakianguka sana mpaka wanajikosea, wanakosa tumaini, wanajiona wako bure, hawawezi. Hizo zote nitakuwa naongelea. Sasa ningekuomba tu usubscribe, ulike na ushare, kushare. Yaweza kuwa ulimi wangu pia naomba msamaha, matamshi yangu ya letters haiko sawa, naomba uniwie radhi na karibuni sana.